Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Lengo kubwa la kufanya sherehe za Maridhiano Day ni kudumisha amani, mshikamano na upendo katika taifa letu. Na katika sherehe hizi kuna matukio yatakayoambatana na sherehe hizi. Tukio la kwanza kubwa kabisa ni kuchangia damu. Na katika kulifanya hili tukio, wilaya yetu ya Kyela imeshaanza kuchangia damu na tayari tuna uniti 58. Lakini jambo la pili, tutakuwa na Samia League. Maana yake Samia Amani League ni kwamba mkoa wako umependelewa kwamba kwa mara ya kwanza tutakuwa na kombe la Samia la Amani ambalo litafanyikia Kyela. Kwa hiyo huko Kyela tunaamini kabisa, na mkuu wetu wa mkoa ni mshabiki wa Yanga, na siku hiyo atakapofika huko atakuwa ametia jezi la Pacome Zouzoua. Lakini jambo lingine ambalo tunalo ni kupinga ukatili wa kijinsia. Tunajua kuna changamoto katika jamii yetu, na hili tunaendelea kutoa elimu kama viongozi wa dini. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, na pia tutakuwa na upandaji wa miti katika vyanzo vya maji. Tunajua maji ni uhai, na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ni mama anayetaka afya ya watu wake waishi katika afya bora. Na kwa sababu hiyo wilaya yetu ya Mbarali na siku ya leo pia tutapanda mti, na mkuu wa mkoa wewe ndio utatuongozea zoezi hili la kupanda mti kama mwana mazingira mzuri sana katika mkoa wetu wa Nyanda za Juu Kusini. Na kwa kuyasema hayo, tunawashukuru sana wadau ambao wamesimama na sisi ili kwamba katika kufanikisha tukio hili basi tunahitaji vitendea kazi, na benki ya CRDB imejitoa kutupa miti 2000 na leo wako hapa kushuhudia tukio hili. Na pia tutawaomba wadau mbalimbali ambao wanaweza kutusaidia katika uchangiaji wa damu, kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama unavyojua hakuna daktari bingwa bila damu, na tunataka kwa mwaka huu mkoa wetu wa Mbeya mpaka kufikia kilele cha tarehe 6 basi tuwe hata na uniti za damu 1000. Ndiyo malengo yetu kwa mkoa wa kwako. Na hilo kwa wajumbe wetu wote wa JMAT, mjue kwamba mkoa wetu tunataka tuchangie damu kwa wingi sana ili kuokoa maisha ya watu wetu. Na mwisho nipende kusema tunakushukuru sana mkuu wa mkoa. Umekuwa baba mwema, umeonyesha sura nzuri ya mshikamano na viongozi wa dini, umejenga daraja zuri. Kila ukitembea mahala pote usikii mtu ananyosha mkono kwa mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Juma Zuberi Homera. Na tunakushukuru sana kupokea sherehe hizi za Maridhiano Day, na nikushukuru kwamba jambo hili hata mwaka jana, mwaka juzi, wale walioona kitendo ambacho mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa alitufanyia kama viongozi wa dini, tulijisikia vizuri kusikiliza ni mambo gani mema ambayo rais wetu amefanya katika mkoa wetu. Na katika mambo mema ambayo pia tunataka tumshukuru Mheshimiwa Rais katika haya Maridhiano Day ni kutupatia uwanja wa ndege ambao saizi ukipita pale yani panapendeza jamani. Tunapata ndege kubwa inakuja kama mkuu wa mkoa alivyotuahidi.
Ndugu wanahabari na wadau mbalimbali wa amani mkoa wetu wa Mbeya na Tanzania kwa ujumla, ningependa tuzungumzie kidogo kuhusiana na swala zima la uzinduzi wa wiki ya amani na maridhiano leo tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2024. Jumuiya ya Maridhiano Tanzania ni taasisi iliyoundwa kwa lengo la kusaidia serikali katika kutoa elimu ya umuhimu wa amani na utulivu wa taifa letu kama Sehemu inayochangia maendeleo na ustawi wa jamii yetu ya Watanzania. Lakini pia tufahamu kwamba Jumuiya ya Maridhiano Tanzania imefanya maadhimisho yake ya kila mwaka kitaifa kwa lengo la kutoa elimu kwa umma uweze kufahamu uwepo wa jumuiya hiyo na umuhimu wa umoja, mshikamano, amani na utulivu kwa taifa letu la Tanzania. Mwaka 2024 maadhimisho ya siku ya maridhiano na amani yamepangwa kufanyika mkoani Mbeya, ambapo kilele chake itakuwa tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 2024, ambapo mgeni rasmi kama alivyomtamka mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Taifa ndugu yetu Alhad Musa Salum Dar es Salaam, ambaye atakuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambayo kitaifa itafanyika mkoani Mbeya. Lakini kabla ya kilele cha tarehe 6 mwezi wa 3, Jumuiya ya Maridhiano mkoa wa Mbeya kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa na ofisi za wakuu wa wilaya wamepanga shughuli mbalimbali ambazo zitafanyika. Shughuli ya kwanza itakuwa kuchangia damu ambayo itafanyika na kazi imeanza katika wilaya ya Kyela, na tumeona mpaka tarehe ya leo tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2024 tayari zaidi ya unit 50 zishakusanywa na kazi inaendelea, na niombe tu hapo kwa kweli waheshimiwa wakuu wa wilaya, viongozi wote ndani ya wilaya ile na viongozi wa dini waungane kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunachangia damu ya kutosha, sababu kama alivyosema kiongozi wetu hapa wa Jumuiya ya Maridhiano amesema kwamba hakuna daktari bingwa bila damu. Kwa namna moja au nyingine lazima tujitoe wote kwa pamoja kuchangia damu ili tuweze kuwa na benki ya kutosha ya damu ndani ya mkoa wetu wa Mbeya na nyanda za juu kusini kwa ujumla wake. Lakini pia tutakuwa na shughuli ya kupanda miti. Kama tunavyojua kwamba uwepo wa miti pia unaleta hewa nzuri, lakini pia kutunza mazingira yetu. Na tukiwa na mazingira mazuri, maana yake ni kwamba tunakuwa na uelewa timamu na akili timamu hata kufanya kazi kwa bidii. Lakini kupinga ukatili wa kijinsia, tumeona kuna changamoto mbalimbali maeneo mbalimbali ya nchi. Kumekuwa na changamoto za masuala ya kijinsia, unyanyasaji wa kijinsia katika masuala ya kifamilia na pia na masuala ambayo yanajitokeza kwenye maeneo mbalimbali ya kujishughulisha na shughuli za kijamii. Lakini kutembelea wafungwa, hii nayo ni kazi ambayo itafanywa na Jumuiya ya Maridhiano kuelekea kilele cha tarehe 6. Maanake katika tarehe zipo kwenye ratiba, nadhani tutaieleza hapo baadaye kwamba kutakuwa na swala la kwenda kutembelea wafungwa katika magereza mbalimbali ndani ya mkoa wetu wa Mbeya, hasa gereza la Ruanda. Lakini pia kutakuwa na shughuli za michezo. Kama tunavyojua Samia Amani Cup itakuwepo ambayo itapigwa pale wilayani Kyela, na naamini wadau wa michezo watashiriki kwa wingi katika eneo lile kuhakikisha kwamba tunakuwa tunahamasisha amani. Na mimi natamani basi mechi nyingine ikapigwa Waislamu na Wakristo ili iweze kupigwa mechi nzuri zaidi. Tushakufanya hivyo katika mkoa mmoja kule Katavi, mechi huwa inakuwa nzuri sana. Lakini katika miaka yote Wakristo walishinda mechi ile, walikuwa wanashinda. Wakati mwingine unakuta masista wako golini wanaomba kweli kweli kwa sababu wanashinda. Lakini siku ya tarehe 4 mwezi wa 3 tutakuwa tunakabidhi kombe la michezo la Samia Amani League ambaye itakabidhiwa kule wilayani Kyela, na baada ya hapo tarehe 5 kutakuwa na sasa kufanya tathmini ya kuelekea sasa kilele chake cha tarehe 6, ambapo tarehe 5 sasa tutakuwa tunapokea wageni kutoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na jumuiya ya maridhiano kitaifa ndani ya mkoa wa Mbeya. Ikumbuke kwamba wageni wanaokuja wanakuja ni wageni kutoka maeneo mbalimbali ya nchi. Jua jambo la kitaifa maana ni kwamba mikoa yote takriban 31 watakuwepo ndani ya mkoa wa Mbeya kwa kushiriki kwenye tukio hili, kwa sababu ni tukio muhimu na linaleta amani na upendo na mshikamano wa pamoja, wananchi mmoja mmoja na taifa kwa ujumla.
Mimi kwa jina naitwa Rocket Masoko Mwaishenga, ni chifu wa Mbeya mjini na Mbeya vijijini, ni chifu wa kabila la Wasafwa. Kuhusu kwanza, kabla ya yote, namshukuru mwenyekiti anayeendesha maridhiano. Walivyoanzisha maridhiano, na ndio usalama na ndio amani katika nchi yetu. Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa yote haya. Sisi tukiwa machifu tumekushukuru sana na tutaendelea kuwa pamoja. Tukiwa pamoja, naona ndani ya mkoa wetu hakitaharibika kitu, ndani ya Tanzania yetu haitaharibika kitu. Nawashukuru sana mlioanzisha haya maridhiano. Nikija mazingira, mazingira ni kitu cha muhimu sana katika binadamu. Kama sisi ni machifu, sisi ni ulisi. Tangu enzi mababu zetu walikuwa nalia sana na miti msikate, na walikuwa wanaweka hata watu wa kulinda miti wasikate.
Sisi machifu katika sehemu zetu, misitu yetu mpaka leo tumelisi misitu tunayolinda sisi, hakuna mtu anayoingia kukata mti, kwa sababu mti ni uhai. Mti unaleta chakula, unaleta hewa, unaleta mvua. Na ndio maana mimi nikasema mtu kama sisi wanasema machifu wanaomba mvua, hatuwezi kuomba mvua kwenye mbuga, mpaka tuingie kwenye miti. Sisi ibada zetu ziko kwenye miti, mpaka kuwe na msitu, na ndio mnamuomba Mungu anaosikia. Kwa hiyo nachosema ni kwamba haya mambo, mazingira, vyanzo vya maji, mto unavoteremka, tizama sasa hivi mito yote yameharibika. Mto unatakia kila wakati unavoteremka vyanzo vyake kuwe na msitu, na sehemu za pembeni unamoteremka kule mle unakwenda unakosafiri, lazima kuwe na nyasi pembeni. Hautaki kwamba pawe peupe mto ukapita kama hapa palipo hapa hata siku moja. Lazima kuwe na msitu na miti huwa yanasindikiza maji yanakwenda wapi? Mungu alivyoumba. Sasa na wewe unavotoka ndani lazima uvae nguo, uweze kutoka uchi. Mto hautaki uwe uchi, lazima uwe na mazingira ya miti, manyasi, na ndio unasitawi. Mimi naona kwamba ndugu mwenyekiti wa mazingira, ndugu mwenyekiti wa maridhiano, haya mambo tukishirikiana pamoja na serikali tulinde miti yetu, mazingira yote, tutafanikiwa. Na sisi machifu, uzuri wake tuko sehemu zote za vyanzo vya maji huko vijijini. Kwa hiyo tukishirikiana pamoja na serikali yetu ituwezeshe kwa kulinda, mimi nasema kwa kulinda, mimi nimejitolea kwa kulinda miti. Mimi nikisema ni fundi tawadanganya, kwa sababu hamjaona kwenye misitu yetu hakuna mtu anayeingia. Ukiingia hutoki. Kama unakata mti utakata wiki nzima bado unakata, lakini mti haukatiki mpaka tutakukuta. Hayo yote hayo ni kuzuia kwamba watu wasikate miti, wanaogopa. Hata leo hii tukisema tutoke hapa twende tukaone mwenyekiti kwenye mazingira yetu, kwenye msitu wetu tunayolinda tangu enzi mpaka leo, miti bado yapo ya asili. Utakuja kushangaa. Karibuni wote uje uchukue watu wako, takualika wakati tunafanya ibada mwezi wa 8 kila mwaka sisi tunafanya, uje uone ulivyostamili, yani umeshehena miti msitu wetu kwa sababu ya ulinzi. Kwa kweli mimi niko tayari, pamoja tulinde mazingira. Mungu atulinde. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Jeremia Msemo, ni meneja wa CRDB tawi la Mbeya. Awali ya yote nipende kushukuru kamati ya maridhiano ikiongozwa na mwenyekiti kwa kutupa fursa hii ambayo ni adimu ya kuwa moja ya wadau wa wachangiaji wa kupanda miti katika mkoa wetu wa Mbeya. Kama mnavyofahamu, benki ya CRDB inashirikiana na mashirika ya kimataifa katika kuhakikisha kwamba tunalinda mazingira yetu na tuna miradi mikubwa ya kimazingira, lakini kama mnavyokumbuka pia mwaka jana mwishoni tuliweza kukusanya pia fedha kwa ajili ya kuwekeza kwenye mazingira, na fedha zile zilikusanywa kwa ajili ya kuweza kufadhili miradi ambayo ni rafiki wa mazingira, miradi ambayo inaweza ikatusaidia mazingira yetu yakawa salama, tukakabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ili kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanakuwa safi na salama. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tumeweza pia kuhusishwa kwenye tukio hili la wiki au maadhimisho ya kitaifa ya kamati ya maridhiano, lakini lengo kubwa kabisa ilikuwa ni kuchangia damu pamoja na kupanda miti. Sasa benki ya CRDB imetoa miti 2000 ikionyesha kabisa ni namna ambavyo inaweza ikaweza kuchangia shughuli yetu hii ya mazingira na kuhakikisha kwamba jiji letu na nchi yetu inakuwa ya kijani na kuweza kuleta uhai, lakini kuhifadhi vyanzo vyetu vya maji na kuhakikisha kwamba mazingira yetu yako sawa sawa. Kwa hiyo nishukuru kamati kwa kujumuika nasi, na sisi tuko mstari wa mbele kabisa kama benki ya CRDB katika kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanatunzwa na mazingira yetu yanakuwa safi, na sisi tutaendelea kufadhili miradi yote ambayo ni rafiki wa mazingira ili kuhakikisha kwamba hatuchangii kama benki katika miradi ambayo inaathiri mazingira yetu. Kwa hiyo kwa hayo machache niwashukuru sana na niwakaribishe CRDB kwa miradi yote ambayo ni safi au inahusisha mazingira ili kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanakuwa salama. Asante sana.
Asante sana. Basi Kyela, mtuambie jinsi mlivyofanya kazi ya uchangiaji wa damu kule. Tuna waambie tuhamasishie watu mama, alafu mama moja tutakuja tutamaliza hapa. Kyela wamechangia mpaka sasa hivi unit ngapi za damu? Karibu sana mtumishi.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya JMAT na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hamasa ambazo tunaendelea kuzifanya ndani ya wilaya yetu ya Kyela. Kwa swala la uchangiaji wa damu, kwa sababu tumeona ni muhimu sana ili kuweza kuokoa maisha ya kina mama wanaojifungua, watu wanaofanyiwa operation, watu wanaopata ajali. Kwa kweli wana Kyela kwa ujumla wao wamehamasika sana. Mpaka hivi tunavyoendelea tumekwisha kusanya uniti 117 za damu ambazo bado tunaendelea. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba kwa kweli watu wanahamasika, wameona umuhimu wa kuokoa maisha ya Watanzania. Kwa hiyo ni sadaka ambayo watu wamejitoa ili waweze kuokoa maisha ya Wanakyela kwa ujumla wao. Kwa hilo ninashukuru sana kwamba mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mganga mkuu wameendelea kutupa sana ushirikiano katika zoezi zima hili la kuhamasisha na kukusanya damu. Kwa kweli tunashukuru kwa jitihada ambazo zinaendelea.
Ninahamasisha kwa wanambeya wote, hasa wanawake na mabinti, hata vijana, wanafunzi wa vyuo vikuu pamoja na sekondari, tujitokeze kwa wingi sana kuchangia damu katika maadhimisho haya ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Umuhimu wa damu hasa kwa wanawake tunafahamu, mtu anapojifungua damu inapungua, wengine wanaongezewa damu. Mwanamke anapojifungua kwenye theater akiwa anafanyiwa operation, damu inahitajika. Kwa hiyo naomba wanawake wote tujitokeze kwa wingi sana sana sana, na mabinti zangu popote mnaponisikia, naomba tujitolee kutoa damu kwa wingi, kwa sababu kuna masuala ya ajali, kuna masuala kama mwenyekiti wetu wa JMAT mkoa alivyozungumza kwamba daktari bingwa hawezi kufanya kazi bila damu. Kwa hiyo hebu tusapoti serikali yetu na Mungu atatubariki sana. Asanteni sana.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.